Kutoka Lamu tuzamie hili ambapo Rais William Ruto amewahakikishia Wakenya kuwa serikali haitamfurusha yoyote ambaye anaishi maeneo yanayolengwa kwa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Rais Ruto ambaye alikuwa anazungumza alipohudhuria ibada ya kanisa hapa jijini Nairobi, amesema mtu yeyote ambaye ataathiriwa atalipwa fidia. Haya yanajiri wakati mamlaka ya ushuru KRA imetoa ilani kwa Wakenya kwamba wanapaswa kulipa matozo hayo kufikia tarehe 9 ya kila mwezi. Mwanahabari Jeff Kirui na taarifa hii.
Takriban wiki moja baada ya Rais William Ruto kutia saini mswada wa nyumba ya bei nafuu wa sheria, mamlaka ya utozaji ushuru KRA imewataka waajiri na waajiriwa kuhakikisha wamelipa asilimia 1.5 ya mishahara na kiwango sawa kutoka kwa waajiri kufikia tarehe 9 ya kila mwezi. Rais William Ruto amesisitiza kuwa anatumai kutimiza malengo yake kufanikisha mradi huo.
Bishop amenisaidia kuniambia ya kwamba jameni, msiniite majina mara Zakayo mara nani. I want to tell you I have no problem being called whatever name so long as I achieve a better destiny for our country.
Rais Ruto ambaye alikuwa anahudhuria ibada katika kanisa la ACK la Bahati hapa jijini Nairobi, hata hivyo amewahakikishia Wakenya fidia iwapo wanaishi kwenye maeneo yanayolengwa kwa ujenzi wa nyumba hizo za bei nafuu.
Kuna nyumba za serikali watu wamepewa notices za kutoka. Mimi sipingi mradi wowote wa nyumba isijengwe, lakini ile muda wamepewa ya kutoka tu ndio ilikuwa inatatiza. So wananchi wapo wameambiwa watoke by April 31st, na watoto walishaingia form 1, wengine waingia form 2, washaingia mashule.
There will be no eviction. Kila mwananchi tutakupatia mahali ya kuishi ukingojea nyumba ijengwe. Hiyo ni kazi yetu. Tutakupatia pesa ya miaka 2 ukae mahali, lipe rent kidogo. Tukimaliza nyumba unarudi kwa nyumba yako na kazi inaendelea mbele.
Mradi wa makazi ya bei nafuu imeibua hisia kali na kuandamwa na vizingiti, hivi majuzi kikiwa kesi kotini kupinga utekelezaji wake kwa msingi kwamba serikali kuu inakiuka katiba kwa kunyemelea majukumu ya serikali za kaunti.
Tutakuwa na watu wengi ambao hawaoni mahali tunaenda, lakini baadaye watakuja kuelewa where we are going. I have absolutely no issue with whatever is being said left, right and center. My focus is to make sure that we change our country. And I am very clear, my brother Bishop, in my mind. Mungu hajanijalia niwe rais wa Kenya ati kujaza nafasi ya mtu kuitwa rais ama ati ndio nipate mshahara, nipate kazi. Hapana. Mungu amenipatia hii nafasi nibadilishe Kenya. And I intend to do it.
Kwa mujibu wa Rais Ruto, serikali inalenga kujenga nyumba 250,000 kila mwaka na nyumba milioni 1 kufikia mwisho wa muhula wake wa kwanza afisini. Jeff Kirui, KTN News.